Na nikwambie tu kwamba Mo Boxing wamejipanga vilivyo katika hizi ngumi ambavyo mimi naziita ni ngumi za kimataifa. Kwa sababu gani? Ni kwamba lile zoezi lenyewe lile la ku weigh in limeshafanyika ndani, lilikuwa tayari limefanyika ndani ya ukumbi wa Mlimani City ambapo officials walikuwepo wakaweza kukagua mabondia wote na kuweza kuona afya zao ziko sawa, lakini vile vile kuweza kuwapima uzito na kuona je, wanafanana uzito au mmoja anakuwa na uzito wa meli, mwingine uzito wa boti. Kwa hiyo kama inakuwa hivyo watu hawawezi kupigana, lakini kama wote uzito unafanana basi mambo yanakuwa mambo. Hivi sasa basi kama kuna mtu yoyote yuko mbali na runinga yako, mwambie asogee, asogee, asogee akuje, kwa sababu ule muda wa face off ndio huu hapa unawadia. Lakini hilo nilikuwa nakueleza mwanzoni, niko naye hapa official mwenyewe kabisa, ndugu yangu national nani international referee.
Mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Karibu sana.
Asante.
Labda kwa yule anayekutazama, maana kila siku nakuita mimi tu, wewe jitambulishe mwenyewe leo.
Asante. Kwa jina naitwa Abdalla Neneko, ni international referee kama unavyoniitaga.
Ndio. Referee.
Asante sana.
AKA mzee wa fitna. Hatari sana.
Fitina fitina sasa.
Kikubwa nilikuwa nataka kujua kwanza, zoezi ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya ukumbi wa Mlimani City asubuhi hii lilikuwa ni zoezi gani?
Ndio. Ndio. Ni zoezi la kucheki weight na tunashukuru Mungu kila kitu kimeenda katika sawa katika muhimili wake.
Ndio.
Mabondia waliokuwepo wamezingatia nidhamu ya weight, kila kitu kiko sawa.
Hapa kwenye weight, kwa yule ambaye labda leo ndo kwanza anaanza kufuatilia mambo ya boxing, uzito unatakiwa uweje?
Ndio.
Kwa mfano kama hapa tunapozungumzia labda fly weight, wanatakiwa mabondia wote wawili wana uzito wa aina gani?
Uzito usiozidi kilogramu 50.
Aha. Kwa hiyo kama na kilogramu 20 fresh.
Yeah. Hapana. Ndio hiyo uzito wa boti na uzito wa meli ambao hawezi kwenda.
Meli, Kwa hiyo inabidi kidogo mzani uwe sawa, sawa sawa.
Uwe sawa. Ni pointi tuzipishane mbili au moja.
Moja hapo. Alafu kuna kipindi kingine waga naona kwamba bondia anaweza kuwa kama amepungua sijui kilo 2 au 3, anaambiwa aende arudi. Sasa zile kilo anaenda kuzitolea wapi muda huo?
Sasa
Kama kwa kuongeza najua anakula.
ndio.
Akiambiwa kama kaongeza kidogo kilo zako zimepungua.
Zimezidi. Zimepungua.
Zipungua.
Aenda
Sasa zikizidi anafanyaje ili zipungue?
kufanya homework, ana masaa mawili ya kufanya homework kupunguza.
Unapunguzaje punguzaje?
Hadi mafanya kitekniki sasa.
Kazi sana. Boxing ni mchezo mmoja smart ambao sisi hapa Azam TV tunakuambia siku ya kesho tarehe 30 hapa hapa ndani ya Mlimani City kutakuwa kuna boxing ambazo ni za kimataifa kabisa chini ya udhamini mkubwa sio wengine bali ni Mo Boxing kupitia Bajaj, Mo Bajaj pamoja na sio wengine bali ni KCB Bank. Na sasa bila kupoteza wakati wowote, nadhani ule wakati wa face off ndio umewadia, na hivi sasa tuweze kuleta mabondia wetu waje wafanye face off hapa, lakini vile vile tuwasikie wamejiandaa vipi kuhusiana na ndondi za kesho.
Sawa.
Bas, na bila kupoteza wakati tutaanza na uzito wa flyweight, na hapa tunaye mtu wetu wa kwanza au bondia wetu wa kwanza, sio mwingine bali ni Sadra Muhammad. Tunakuomba kwenye stage. Yes. Kama unavyoweza kuona hapa wote wamevaa zile zinaitwa nini za juu hizo, blazer au nini inaitwa tracksuit, au sio?
Tracksuit, yeah.
Ambapo moja ni red na nyingine ni blue.
Blue.
Na hizi zimetoka sio kwa wengine bali ni wadhamini wetu pia ambao ni Just Fit. Na hii nikwambie tu kwa wewe ambao unatazama, kuna muda mwingine unaambiwa hutakiwi kusoma, lugha ya picha tu inakuwa inakusaidia kujua nini kinaendelea. Hapa tuna red corner pamoja na blue corner, au sio bwana? Basi twende kwenye face off moja kwa moja, alafu tusikie kutoka kwa mabondia.
Sogea huko. Tazama nini?
Hiyo ndio face off. Ukiona vimo wanafanana, lakini mmoja kama umri umeenda, afu mwingine kama mdogo mdogo hivi, alafu ukimwangalia angalia unaweza kusema huyu anacheza netball, lakini sio netball. Njoo hapa, njoo hapa. Na wewe mwingine utasema dada Sistrin hana mambo ya ngumi, lakini we gusa uone, unanasa hapa kati chembe kidevu. Mtoto mdogo lakini anaweza kukutoa nishai. Umeona eh? Wamba huko vipi? Mnaona watu hao? Kesho wanakuja kupambana tarehe 30 hapa hapa usiku. Kwa hiyo lipia kingamuzi chako, chukua tiketi yako kabisa kwa sababu zinapatikana. Hatari sana. Kabla mjaondoka lakini naanza kwanza na blue corner hapa.
Dadangu, sasa hivi una face off na dada yetu hapa Sadra, au sio? Unasemaje kuhusiana na kujiandaa kwako?
Naitwa Lulu Kayage, nimejiandaa vizuri. Naitwa Lulu Kayage. Nimejiandaa vizuri kwa kumkabili Sandra Mohamed. Ananichukulia mimi mzee, nakubali, lakini nataka nimpige yeye pamoja na second wake anayempandisha. Kwa hiyo KO aliyopigwa second wake nataka nimpige na yeye pia. Kwa hiyo ajiandae kwa hilo.
Haya, umesikia Sadra kwamba amesema ujiandae, usimwone mzee ujue kapuka mishale mingi. Kwa hiyo kazi kwako, utapigwa wewe pamoja na second wako.
Kwa majina naitwa Sadra Mohamed kutoka Arusha,
A town.
Chuga.
Ndio.
Nimejiandaa vizuri kutokana na mazoezi yangu nilofanya. Hata kama yeye ni mzee sijali. Mimi ninachojua ni kwamba ngumi tutaenda kupanda pale ulingoni ndo tutapojua nani alifanya mazoezi na nani hajafanya. Nakumbuka aende kupigana na mti wala kisiki, ni mtu. Kwa hiyo hapo ajiandae, ye uzee wake mimi untishi. Sisi tunaangalia pale tukishapanda kwenye ringi, maneno mengi ndo hayatakiwi. Natoka from Arusha, Chuga.
I need you here, my brother. Yeah, where were you? Why did you leave me alone here? Eh? I needed you here. Oh, you're looking at the stage first.
So yeah, good evening, good afternoon, everyone. So we are happy to organize first time multiple country boxer from Mexico, boxer from Ghana, Namibia, and I'm sure this will be first time like a solid fight. And we can see in tomorrow evening, very good fight. And please, we like to invite everyone, especially boxing people, come and enjoy the fight. Thank you so much.
Yes, kwa kifupi amesema kesho zitakuwa ni ngumi za ukweli ukweli, hakuna utani, na nashukuru yuko Tanzania, na kwa mara ya kwanza hii inafanyika Tanzania ambako boxer kutoka Mexico au Mexico atakuwepo hapa kuzitwanga. Kwa hiyo itakuwa ni pambano zuri kwa kila mtu anakaribishwa kuja kuangalia ngumi siku ya kesho. Lakini kwa sasa tunaendelea mbele with the face off and on stage sasa hivi naanza kumuita katika uzito wa welterweight. Huyu hapa wa kwanza kutokea red corner atakuwa anasimama kesho, sio mwingine bali ni Mwinyi Mzengela. Huyo sio mwingine bali ni Mwinyi Mzengela. Na sasa namleta kwenu kutokea nchini India, ndani ya Mlimani City. Na sasa ndo wanaume wanaangaliana face off. Mmoja anakuambia usinione mimi handsome boy nitakulipua. Mwingine anamwambia mwanangu hapa ngumi jiwe, ukileta ubisho na mimi nakutoa kidevu. Anambia wewe tulia kesho mtoto mdogo. Anambia urefu usikutishe huo. Nitakuja kupiga mtu vibaya sana. Anyway, tusikie, piga pose nyingine pale ya kuonyesha kwamba ngumi zipo, sio mchezo. Jamani, kesho mko tayari kuwaona wamba? Yeah, tuanze kumsikia mwenzetu hapa, sio mwingine bali Sabra, I mean, Mwinyi, unasemaje, umejiandaa? Mic hiyo hapo.
Cha kwanza salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Bwana. Cha kwanza, cha pili tena napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fight kama hii.
Weka hivi.
Hii ni fight kubwa. Watanzania msio na wasiwasi, nimejiandaa vizuri zaidi zaidi ya Sabri J, na uhakika raundi ya pili afiki raundi ya pili namaliza. Kama mnavyoelewa Mzengela, kitambo tu sijaonekana katika hizi ngumi, lakini sasa nimerudi kwa ajili ya Sabri J. Napenda kuwashukuru sana Watanzania, napenda sana kumshukuru kiongozi wangu Abbas Kingazi, napenda kuwashukuru matrainer zangu wote, napenda kuwashukuru maboxer zangu wote na wananchi wote. Munipe support mwanenu niweze kushinda mechi hii.
Asante sana Sabri. He's been telling you that he's going to knock you off in the second round, that you're not going to survive or see the third round. You will be long gone. What do you have to say to him?
I appreciate his biggest dream, but it's not going to happen in that. And I'm here to show the Indian skill, proper Indian skill. So I'll make sure you enjoy everyone and I'll entertain everyone. Sure, thank you.
And
Anasema kwamba hiyo ni ndoto yake, lakini hiyo ndoto haitatimia kwa sababu yeye amekuja Tanzania kuonyesha zile skills au uwezo kutoka kule India. Kwa hiyo watu wote wa Hindi nao waje kesho kutoka India waje kuona ngumi zinavyopigwa za hatari. Asanteni sana. You have anything else to add on before you leave the stage?
Nothing. Muzang Lua. Muzang Lua. All the best. Yeah. Muzangela.
Anaambia mwenzake kila laheri. Asante sana.
Nashukuru na mimi nakutakia kila la heri, mchezo mwema, tupigane.
Ngumi ngumi, makofi mengi sana. Na sasa kwenye blue corner atakuwa na represent sio mwingine bali ni huyu hapa kamanda ambaye anakuja sasa hivi, sio mwingine bali ni Nicholas Mwangi. Nicholas Mwangi kutoka nchini Kenya. Tukianzia katika blue corner ambaye atakuwepo siku ya kesho, ni Emmanuel, lakini amevaa nani ya blue. Anyway, atakuwa ni Emmanuel Mwakyembe. Tuko naye tayari hapa. Na Emmanuel, unasemaje, umejiandaa vipi kuhusiana na pambano kesho?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko safi, niko salama, nimejiandaa vizuri. Pili, nashukuru sana viongozi wangu wa sokoni Mabibo area, wamenisupport kwa hali na mali mpaka dakika hii, mpaka sekunde hii. Cha kusema nimejiandaa fiti, afu Mwakyembe jina kubwa. Yaani Mwakyembe sio mimi tu, mpaka ukoo wangu wenyewe aupoaji. Afu siku zote mimi nakuwaga nafanyaga vitendo. Huyu ndugu yetu sasa anachukulia mimi poa, anaona mimi mnyonge. Kesho namuonyesha kazi. Mwakyembe hajajibu kufeli. Ndugu zangu mnanijua. Shout out sana Njombe, shout out sana Makambako, shout out sana Mbeya. Respect zenu. Kazi kesho.
Asante sana, makofi mengi sana kwake Mwakyembe akiwa na represent nchi yetu ya Tanzania, lakini mpinzani wake ambaye yuko hapa naye anatokea nchini Kenya, sio mwingine bali ni Mwangi. Wananchi wanakusikiliza.
Mwanzo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii siku ya leo kuja kuonyeshana talanta yetu. Cha pili ni kumshukuru promoter hapa, ametupa opportunity kila mtu kuja kuonyeshana talent yetu. Ya tatu na ya maana, naona uko na fans wengi pale kabisa, na umenisema utanionyesha ngumi vile inachezwa. Pia mimi nimejiandaa, kama ako na vita tutapigana, kama anajua boxing tutapiga boxing, kama anajua kuchafua basi tutachafua. Siku ni ya kesho, msichelewe. Tupatane hapa saa ngapi? Saa 12 tuone nani boxer na nani si boxer. Nashukuru.
Umesikia mashabiki kule wanaita babu babu, wakisema wewe ni babu. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Unajua babu kumaanisha ako na experience.
Babu ako na experience.
Kweli?
Kweli.
Na watoto wadogo wanafaa onyeshwe vile boxing iko, kweli?
Ndio.
So mimi nataka nijue kati ya babu aliye na experience na mtoto mdogo anaye grow, nani anajua boxing kweli?
Asante sana. Hayo ndio maneno, muda wa maneno umeisha. Sasa ni wakati wa face off, tuone nani anandita zaidi ya mwenzake na kuweza kuona mabondia hawa wakiwa kamili tayari na kuweza kupambana siku ya kesho. Makofi mengi sana kwao kwa kuweza kurepresent nchi zao. Hiyo ni Tanzania against Kenya. Asante. Namuona Bwana Abdul naye ameshafika hapa, amesema yeye akiwa kama kiongozi mkuu wa shughuli hii anataka zile bout zilizobakia watu waje wapimie uzito hapa hapa live mbele ya kila mtu aweze kuona, au sio bwana? Asije akawa mtu hapa mzito kama mie hapa kigunia, alafu baadaye akajifanya kilo 60 na kwa sio mpango. Tunataka kuona mambo live. Abdul, thanks for coming and thanks for the machine. Tunaenda katika undercard nyingine ambapo bout hii itashirikisha nchi mbili. Nchi hizo sio zingine bali ni Mexico pamoja na Tanzania. Na sasa namleta kwenu sio mwingine bali ni Jose Hernandez Rezo. Kweli mwamba na uzito unaotakikana Mr.
Yes, he's just making a weight 60.4.
Poli
60.4.
64 kilo 60.4, na kwa mantiki hiyo Poli anafaa kupigana kesho.
Jose Hernandez Rizo amefikia kiwango cha uzito kinachotakiwa.
Sawa sawa, kwa hiyo bout kwa upande wake ipo.
Ipo.
Naam, na sasa basi namleta kwenu mtoto mmoja mwenye njaa sana, anatamani apande ulingoni muda wowote apambane na mtu huyu hapa. Mtakuja kuniambia kesho, sio mwingine bali ni Juma Choki. Huyo ni Juma Choki ameshafika na yeye vile vile kule kwetu kusini anasema anachojoa ili aweze kupima uzito na kuweza kuona je, amekifikia kiwango cha kupambana siku ya kesho. Na yeye ndio huyo hapo anakuja kupanda sasa kwenye mzani wetu. Tupate utaratibu.
Juma Choki amepata kilo 61.2. 61.2. He has just make weight.
Kwa hiyo anapigana Poli.
Yes, pambano lipo, the fight is on.
Pambano lipo. Asante sana, tunaambiwa the fight is on. Kesho wawili hao watapambana na atakuwa anapambana katika uzito sio mwingine bali ni uzito wa lightweight, ambapo siku ya kesho atapambana kwa raundi 8. Jose, hola. What do you have to say to the people for tomorrow?
Esperen una gran pelea el día de mañana. Venimos a dejar todo desde México.
Anasema kesho anakuja kung'oa mtu kidevu. Huyu mtoto mdogo kwake atammaliza. Je, una lingine tena? Do you have anything more to say to the Tanzanian?
No se pierdan la pelea de mañana, va a estar buena. Venimos a dejar todo.
Kabisa moyoni.
¿Cómo?
Moyoni, yani unawapenda.
Meone.
Moyoni nawapenda.
Los meone
Nawapenda.
a pena.
Anasema anawapenda sana kutoka moyoni na kesho mtakuwa mashabiki zake. Lakini vile vile tunaye Juma. Juma, unasemaje kuhusu kesho? Umejiandaa vipi?
Na kwanza namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri. Pia ningependa kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla, waje kwa wingi, waje kuona siku nafanya kitu gani, bila kusahau kwetu Mtoni Kijichi, bila kusahau wanangu kutoka Kinondoni 26 for life kwa support yao kubwa, kwa kunisupport na kuja hapa kuniangalia mshikaji wao. Saluti sana wanangu wote waliokuja hapa kunisupport. Kwa hiyo siku no pain no gain, waje kwa wingi waone siku nafanya kitu gani. No pain no gain wanangu.
Yep, anakuambia no pain no gain, na washabiki wako wanakuambia kesho bendera isipeperushwe Tanzania ndio ipeperuke. Face off ndio hii hapa. Tunaona wamba ambao kesho watapigana hapo, sio mwingine bali ni Jose Rizzo na Juma Choki. Hatari sana. Nadhani picha zimepatikana za kutosha. Asanteni boxes, imetosha hiyo. Bado tunataka kuangalia kesho atapata nafasi ya kuingia ulingoni. Makofi mengi sana kwao jamani. Lakini wote hawatokei Tanzania. Ndio maana nikasema awali kwamba ndondi hizi za kesho ni ndondi za kimataifa, ambapo mataifa zaidi ya 6 inaleta mabondia wao kupigana hapa hapa katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo yote yamewezeshwa na Mo Bajaj wakiwepo na KCB Bank, lakini chini ya usimamizi wa sio wengine bali ni Mo Boxing, pia kwa kupitia Azam TV ambapo itakuwa inarusha pambano hili moja kwa moja. Na sasa nawaleta kwenu mabondia kutoka Namibia pamoja na Ghana. Nikianzia na Namibia, namleta kwenu sio mwingine bali ni Abraham Ndawendapo. Makofi mengi sana kwake. Huyu anatokea nchini Namibia. Ndawendapo ndo anakuja kupima weight yake, na yeye atakuwa anapigana katika uzito wa super featherweight.
Abraham has just made it 60.2.
Ya, Abraham amethibitisha na uzito wa 60 kilo pointi 2. Kwa pambano kwa upande wake lipo. Na sasa namleta kwenu kutokea nchini Ghana. Huyu hapa sio mwingine bali ni Alfred Lamptey. Toa slippers pale, anaangalia uzito. Poli, tafadhali.
Alfred Lamptey has just made it 58.8.
Na mana kilo zake 58.8. Pambano hili lipo Poli.
The fight is on.
Pambano hili lipo na Mwamba amefikisha weight, kwa hiyo kesho tutaona pambano lao likiwa ni pambano la raundi 8. Naam, wakati huo basi tungeweza kupata kwanza kusikia kutoka kwao, alafu tuweze kujua wamejiandaa vipi kwa ajili ya kesho. Tunaenda kwenye face off moja kwa moja. Let's face it off. Nani anatetemesha macho? Nani ana mweta mweta? Ambia mimi nitakuua wewe, kesho mimi utaniona wewe. Umeona kamkaba. Anajua Kiswahili huyu. Ambia bwana mimi nammaliza huyu. Wewe subiri uone. Mwambia wewe mtoto mdogo. Wewe umenishika shingo kama unataka kunywesha uji, mimi unikamate hivyo. Subiri utaona kesho utafanya. Hatari sasa hapo sasa. Tuanze kwanza ndugu yangu. Wewe uliyomkaba mwenzako. Why did you kaba kwa Kiingereza inaitwaje? Why did you kaba him? Hey, why?
I want to knock him. I want to kill him.
Tomorrow.
Yes, I'm ready for this fight.
What round?
Oh, when the knockout come, I'll knock him.
He go knock you out. Oh. Hey, tomorrow he say, when not come, you are gone. And you, what do you have to say? You've been cupboard, then you didn't do anything. Why?
The work is not done by the mouth, it's the hands which do the work. Yeah, what I want to tell the Tanzanian, I feel home. Namibia and Tanzania have been with good friendship. Our freedom came through Tanzania. My father was trained here in Tanzania. The time of the colonial, they were our first Namibian soldier were trained here, where my father was included. I feel happy to come to Tanzania, as my father used to explain the way we were in Tanzania.
Okay. Anachosema kwanza MC mkali ni mimi. Hilo la kwanza amesema. Lakini la pili hilo kwa utani tulimeweka mimi. Lakini cha msingi amesema kwamba anajisikia Tanzania kama ni nyumbani kwake kwa sababu anakumbuka enzi ya ukoloni kule kwao, baba yake alikuja kutrain hapa kujifunza kuwa mwanajeshi Tanzania, na Tanzania na Namibia wamekuwa karibu sana. Kwa hiyo yeye anajiona hapa ni nyumbani kwake, na pia hataki kuangusha ili kesho aonyeshe jinsi gani atawachapa. Asante sana.
Tomorrow we take victory to Namibia.
Anasema kesho ushindi tunaupeleka Namibia, wa Tanzania tuwe wote. Vile vile kasema kinachofanya kazi ni mikono, sio mdomo. Kwa hiyo yule mpinzani wake ataona kesho atakavyomchakaza.
Thank you.
Asanteni sana. La watu wawili, mmoja akiwa anatokea Mexico na Tanzania, ndio huu hapa tuje kuwaona na waje kupima uzito. Na sasa namleta kutokea Mexico, huyu hapa si mwingine bali ni Alan Pino. Ukimwona hivi unamwona kama wa kawaida hivi. Umeona eh? Kijana fulani tu wa mtaani nini. Unaweza kusema anatokea kule kisiwani kati ya Pemba au Unguja. Lakini mwamba amekwambia anakuja kupigana kutoka Mexico. Msimchukulie poa kama mnavyomuona. Kwa sasa hivi anaenda kupima weight yake. Naam. 58.8, pambano lipo poli kwa upande wake. Asante sana. Na sasa namleta kwenu mwanenu mwenyewe mwenye klasi yake ya kimataifa anayependa kuzichapa kama vile anacheza break dance, sio mwingine huyu hapa Ibrahim Class. Unajua ukimwona Ibra utasema kama vile mwimbaji fulani hivi. Si unajua sio bondia lazima uonekane tu umepinda pinda, lakini ukiingia ulingoni Ndio uchungu wa ngumi unaweza kuujua na kuusikia uko vipi. Ukasema kwamba hizi vesi au makonde, ndio utajua hapo. Yep. Class yuko tayari. Anakuja kupima sasa weight hapa. Fresh kabisa. Panda kwenye mzani pale. Mr. Poli 59.9. Pambano lipo. Nimeambiwa na 59.9 pambano lipo, lakini Ibrahimu anatakiwa apunguze uzito kidogo mpaka kesho afikie uzito leo leo. Baada ya masaa mawili tutapima tena au amepunguza uzito. Mnakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naongea hapa na official, nikamuuliza kuna swala la kuongeza uzito na kupunguza uzito. Kupunguza uzito rahisi, kuongeza unaongezaje? Au kuongeza ndio rahisi, kupunguza kazi. Tutajua baadaye, Ayubu atajibu, lakini anatakiwa apunguze kidogo uzito. Kama kilo ngapi hivi? Point kadhaa tu ambazo ataweza kuzifanya hivyo. Na sasa tunaenda kwenye face off yao. Wako wawili hapo na face off sasa. Anambia wewe. Mimi mdogo wake Matumla, mwingine anakuambia mimi mdogo wake nani yule wa Mexico. Nakuja kukungoa pua. Ambia we pua ung'oi hapa. Labda mimi nitakutoa ngeu. Hapo nasema subiri utaona kesho wewe. Yaani nakutamani. Ambia we umtamani nani? Na kuchapa raundi ya pili ishe. Thank you a lot. Asante sana. Tukianzia na ndugu yangu hapa Alan, what do you have to say about tomorrow's fight?
Esperen una gran pelea. Vengo a darle con todo y lo voy a ganar.
Anasema, so mimi nisinipo kwa ajili yenu, mbona mnakuwa hivyo? Anasema nyinyi mwache kelele, kesho wote mtakuwa mashabiki yake yeye, kwa sababu anamngoa pua Ibra Class.
No entendí, pero.
Anasema ana lingine zaidi ya kupiga mtu. Haya, msiniulize unajifunza wapi ki Mexico. Tunaenda kwa ndugu yangu Ibra. Bwana anajitamba pale. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mpaka leo tuko fresh na hizi sekundi, hizi point zilizobaki nakata dakika 0. Na pia napenda kuwashukuru pia Azam TV kwa kusupport pakubwa. Napenda kuwashukuru pia Just Fit kwa kusupport, pia Mo Boxing napenda kuwashukuru, na vile vile pia Bajaji na KCB Bank kwa kusupport pambano hili. Kwa hiyo ninachoambia kwamba Tanzania kesho kaeni mkao wa kula, hatujawahi kushindwa kwa Mama Samia akishindikani kitu. Tunatoboa, msiwaze wanangu, kazi kazi. Amini.
Asante sana. Je, tunaenda hadi mwisho au kuna raundi fulani unaona unamkalisha?
Muda wote analala, akilala akisinzia tu, imeisha.
Asante sana, asante sana. Lakini kumbuka pia tiketi zinapatikana hapa hapa. Tumsikize nani anasemaje kwanza, Alan.
¡Viva México, cabrones! ¡Viva México! Van a ver el boxeo mexicano. Les vamos a enseñar, güey.
Anasema muda wote alikuwa anawatizama tu, lakini yeye Mexico na mnawajua Mexico wanavyozichapa na atawachapa mpaka mkubali nyewe wenyewe, au sio mwanangu? Ndio alivyosema hivyo. Kwa hiyo kesho tuje hapa tuone kati ya Mexico na Dar nani zaidi. Tiketi zinapatikana hapa hapa, unaweza ukazinunua sasa hivi tiketi kwa muda wowote na ukapata tiketi hizo. Lakini watu wenyewe wapo hapa, mtaniwia radhi. Sasa hivi tunaenda katika hii bout ambayo ni ya super lightweight, ambapo itakuwa kati ya Adam Mrisho kutoka Tanzania. Wanamuita the white boy, white kid, lakini kwenye ulingo anakuwa ni white monster. Hatari sana huyu mtu. Ngapi? 64. Safi kabisa. Mpinzani wake huyu hapa kutokea nchini Kenya, naye Anaitwa Samir Pandya. Huyu hapa Samir Pandya. Ana weigh pale. Ana ngapi poli hapo? 62.5. Pambano lipo. Pambano lipo siku ya kesho. Hawa wawili watapambana kama kawaida. Wanakuja sasa kwenye face off hapa, ngoja wavae vizuri. Wakati wanaanza kumuuliza Adamu Mrisho, umejiandaa? Ngoja kwanza, umejiandaje kesho?
Nimejiandaa vizuri, naomba Tanzania wote wanipe kampani jinsi nitavyompiga mpinzani wangu.
Utampiga raundi ya ngapi?
Raundi siwezi kusema, ila tuombe Mungu.
Ila ngumi ataziona.
Ngumi ataziona sio kidogo.
Sawa sawa. Na sasa hivi tuko kwa sio mwingine bali Samir Pandya. Samiri, mambo vipi?
Bismillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Niko poa, nashukuru, alhamdulillah.
Ndio, umemsikia mwamba anakwambia atakuchakaza kesho. Wewe unamwambia nini?
Nimemsikia, mimi si mtu ya kuongea sana, lakini mkono ndio zitaongea. Mimi niko tayari, alhamdulillah.
Wewe sio mtu wa kuongea sana. Ila mkono Kwenye utabiri wako unadhani katika round Dar mpaka Moro.
itaongea. Tunampeleka wapi? Dar mpaka Moro. Moro.
Oyo! Samiri anasema bondia mwenzake kesho anamchapa kuanzia Dar mpaka Moro. Kwa njia gani wataenda huko, kama ni treni au daladala, wanajua wao. Sasa ni wakati wa face off. Yeah. Wanaangalia na kuambia na wewe kesho utakoma. Anaambia utatoka hapo utakuwa mwekundu, anaambia utakuwa wa kijani wewe. Wewe subiri uone. Takuchapa ngumi hujawahi kuchapa. Utaniona, anaambia wewe subiri wewe kesho unajua mimi ninavyokuchapa wewe. Na kupiga 1 2 uppercut chembe kidevu. Asanteni sana kwa face off yenu. Tumemaliza hapo.